Wiki hii katika Maisha na Afya tunaangazia matatizo ya ulaji yanayoongezeka barani Afrika, tukiwa na mengi zaidi kuhusu hali hiyo na inachangiwa na afya ya akili. Tutakuwa na mengi ya kukujuza, mengi ikiwa ni pamoja na ugonjwa wa misuli ambao huwasumbua watu wazima na watoto nchini Uganda, tatizo la mlipuko wa Mpox nchini Burundi, na nini kinafanyika kuwanusuru watu wengi zaidi kupata maambukizi. Hujambo, jina langu ni Hubbah Abdi. Shukran kwa kujiunga nasi kwa kipindi kingine cha Maisha na Afya kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Kula kupita kiasi mara nyingi kunaweza kuwa na athari kwa afya ya mtu, lakini pia kula kidogo nako pia kuna athari zaidi. Zote hizi ni dalili ambayo mara nyingi zinahusishwa na matatizo ya ugonjwa wa akili. Wataalamu wanasema hilo ni swala la afya ya akili. Matatizo ya ulaji usio wa kawaida una athari mbaya kwa hali ya afya ya kimwili na vilevile kihisia. Kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani, kuna watu takriban milioni 70 kote duniani ambao wanaathiriwa na matatizo ya ulaji usio wa kawaida, hasa katika mataifa tajiri, lakini hali hii imeanza kuingia katika mataifa ya Afrika pia. Na sasa tuelekee huko nchini Kenya ambako matatizo ya ulaji ni masuala ambayo yanaathiri watu wengi. Wataalamu wa afya wanasema kuna uhusiano kati ya maradhi ya kula na matatizo ya afya ya akili. Matatizo haya yamekuwa yakizungumziwa sana katika mataifa ya Magharibi, lakini sasa yameingia barani humo, japo takwimu kamili hazionyeshi ukubwa wa tatizo. Mwandishi wetu wa Mombasa, Amina Chombo, ametuandalia makala hii.
Matatizo ya ulaji, mfano kutokuwa na hamu ya kula, kula kupindukia au kula kidogo kidogo vyakula visivyo na faida mwilini, yameanza kuripotiwa katika mataifa mengi ya Afrika wakati dunia inapoendelea kukumbatia utandawazi. Hata hivyo, mataifa hayo kama vile Kenya hayana takwimu kamili. Whitney Dea, mkazi wa Mombasa, amewahi kuathirika na tatizo la kukosa hamu ya kula. Hali hii ilifikia kiwango ambacho kilimsukuma kutafuna sabuni.
Ilikuwa siwezi kula vyakula vya kawaida sababu nilikuwa na msongo wa mawazo mengi. Alafu wakati mwingine nilikuwa yani siwezi kula chakula, yani najipata nilikuwa sana na mazoea ya kula sabuni. Tena si sabuni ya unga unga ama ile ya maji, ilikuwa ni sabuni zile za vipande zile, ile bar soap ile, kwa kizungu inaitwa bar soap. So ilikuwa ni no, yani chakula cha kawaida kilikuwa kinanishinda kidogo kula sababu ya msongo wa mawazo nini.
Aliyopitia Whitney ni mfano wa matatizo mengi ya kula yanayowazonga binadamu. Wataalamu wa masuala ya lishe bora wanasema hali hii hutokana na matatizo ya akili, ambapo wahusika hubadili jinsi wanavyokula kama njia ya kukabiliana na hali zao za afya ya akili. Dalili zikiwa ni pamoja na anorexia, yaani uoga wa kula, bulimia, yaani hamu ya kula kupindukia katika kipindi kifupi. Nahashon Rop ni daktari mtaalamu wa lishe.
It comes in different forms.
Hali hii hujitokeza kwa mifumo mbalimbali na umri tofauti tofauti, kama vile kula kupindukia ili kupunguza wasiwasi au msongo wa mawazo. Dalili nyingine ni mtu kujiepusha ama kujizuia kula. Hii iko sana miongoni mwa vijana wanaobalehe wanapopitia mabadiliko ya mwili na wanaogopa ongezeko la uzani kutokana na mabadiliko hayo. Kwa hiyo wanaogopa kula chakula na hivyo kuwaathiri kiafya, hasa upande wa lishe.
Ameongezea kuwa matukio hayo yamechangiwa na matumizi ya mitandao kupindukia na haswa watu wanaoishi mijini au pia kuiga tabia za mataifa ya kigeni.
There is this perception of a perfect person.
Kuna hali ya watu kutoka kuiga kwa madai ya kuwa na mwili mkamilifu, lakini naona tumeumbwa tofauti kimwili na hata urefu. Kwa hiyo mitandao inachangia sana. Pia kuna hili suala la hali ngumu ya kiuchumi, mfano Kenya na mataifa mengine Afrika ambapo ni vigumu kupata chakula. Kwa hiyo stress zinaongezeka, na kutokana na hilo watu hula chochote wanachopata.
Ulaji ovyo bila kuzingatia lishe bora na pia vyakula vilivyo na kemikali vinadaiwa kuchangia baadhi ya maradhi ikiwemo uzito mkubwa na magonjwa mengine yanayoathiri afya ya mwili. Katika mgahawa huu wa Real Health Parlor, Vyakula hapa ni vile vya asili, ikiwemo sharubati ambazo zinatayarishwa bila kutiwa sukari ama kemikali nyingine. Martin Kariuki ni mtaalamu wa lishe, yani juice therapist, ana uzoefu wa miaka 10. Anasema vyakula vya asili vinasaidia kukabiliana na matatizo mengi ya kula yanayokumba binadamu.
Kama hii ni juisi ambayo iko na njugu karanga, iko na korosho, iko na mbegu za malenge, na ndizo hizi unaziona hapa, hizi hapa zote hizi tunatumia hapa. Hizi ni baadhi ya mbegu za malenge ambazo pia unaweza kuwa unatafuna mbili tatu unakula. Ni vitu mzuri, ni vitu zenye virutubisho kama hii iko na zinc, iko na magnesium, iko na calcium, na hizo vitu ambazo zinahitajika katika miili zetu.
Kariuki anasema wakati umefika kwa Waafrika kurudi katika mtindo wa asili wa ulaji na utayarishaji wa vyakula na kuacha kuiga maisha magharibi.
If you change the lifestyle, mambo itabadilika. Tubadilishe kukula chakula ambayo haistahili, chakula ambayo haistahili, chakula yenye mafuta mengi, chakula ambayo iko na sukari, chakula ambayo iko stored, ilitengenezwa hujui ni mwaka gani ikawekwa kwa store, wewe ndio unaenda kukula, haina madini, haina nutrients ndani yake.
Na huko nchini Uganda, serikali kupitia Wizara ya Afya nchini humo inataka kuwepo na uhamasisho zaidi kuhusu ugonjwa unaojulikana kwa lugha ya kigeni kama Duchenne muscular dystrophy, ugonjwa ambao ni wa kurithi kutoka kwa wazazi na unasababisha udhaifu wa misuli kutokana na mabadiliko ya jini. Kwa mujibu wa wataalamu wa afya, ugonjwa huo umeongezeka ambapo takriban watoto 24 kati ya kila 100 wanaathiriwa na ugonjwa huo nchini Uganda. Mwandishi wetu wa Kampala, Sadamu Bale, anatupasha zaidi. Kama mlivyosikia, magonjwa mengine yanahitaji kufuatiliwa kwa karibu sana na wataalamu wa afya ili kuwaponya watu wanaoathiriwa.
Duchenne muscular dystrophy ni hali ya misuli ya neva kuathirika polepole na kusababisha udhaifu wa jumla wa mwili. Ugonjwa huu ambao huathiri maumbile ya binadamu ni kati ya magonjwa nadra na huathiri zaidi watoto wa kiume. Kwa mujibu wa daktari wa mishipa Robert Sebunya, ugonjwa huo husababisha kuzorota kwa nyuzi za misuli na udhaifu.
In brief, Duchenne muscular dystrophy is a progressive muscle disorder that happens especially to boys.
Ugonjwa huu ni wa kurithi, mtoto wa kiume anaopata kutoka kwa mama yake. Mtoto akishazaliwa anaweza kuchelewa kutambaa na hata kuongea. Kadiri muda unavyokwenda, utaona kwamba sasa mtoto anapata matatizo ya kutembea na hataweza kukimbia. Ni vigumu kwa mzazi kujua na kuugundua ugonjwa huu. Mtoto anafikia wakati hata hawezi kuinua mkono wake kwa sababu misuli ya kati ya bega au kiuno haiwezi kunyooka.
Watu wanaogunduliwa na hali hii hukabiliwa na changamoto za kutembea, na wakifikisha miaka 12 wengi hutegemea viti vya magurudumu. Lunkuse Simbwa, mama mtoto aliyeathiriwa na ugonjwa huo, anakumbuka jinsi ugonjwa huo ulipompata mwanawe na hivyo kutafuta matibabu katika hospitali mbalimbali.
So we moved to a number of health facilities and finally
Tulipelekwa kwa daktari mmoja mtaalamu wa magonjwa ya mishipa ambaye aliweza kumpima mtoto wetu na kuthibitisha kuwa ana huo ugonjwa. Nilisikitishwa na habari hiyo kama mzazi, kwa sababu unapozaa mtoto anaonekana mzima na kawaida kabisa na unategemea maendeleo mazuri kutoka kwake. Ukiambiwa kwamba kadri anapoendelea kukua ndio ataendelea kupoteza misuli, ni uchungu sana kwa mzazi.
Birungi Dustedit ni daktari aliyeathiriwa na ugonjwa huo. Anasema sasa hawezi kufanya kazi kwa muda mrefu kutokana na kudhoofika kwa misuli mara kwa mara.
Internship, I did internship successfully.
Sasa hivi sishiriki kikamilifu katika matibabu kwa sababu ya udhaifu mkubwa wa misuli ambao nimeupata. Naona ni hatari kwa mgonjwa na mimi mwenyewe nikijihusisha moja kwa moja katika utabibu. Hii ni kwa sababu mimi ni dhaifu sasa ikilinganishwa na jinsi nilivyokuwa.
Kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO, watu 300,000 duniani wanaishi na ugonjwa huu, na nchini Uganda watoto 25 kati ya 100 wameathiriwa na ugonjwa huo kulingana na Wizara ya Afya nchini.
Nationally, ideally in Uganda,
Nchini Uganda kuna pengo, lakini tunakadiria kuwa watoto wa kiume 250 wana tatizo hili. Tuna uhakika kuwa hii siyo takwimu pekee, lakini kuna watu zaidi wanaoishi na ugonjwa huu.
these conditions.
Wizara ya Afya kwa kushirikiana na hospitali ya binafsi ya Koso imeanzisha kliniki ya kutoa huduma kwa watoto wenye ugonjwa huo.
Misdiagnosed, they are often
Watoto ambao wametambuliwa na ugonjwa huu mara nyingi wanapitia unyanyapaa na watu wengine wana dhana potofu kuwa ni uchawi. Hivyo tumeamua kufungua kliniki hii kuleta matumaini kwa waathirika.
Inakadiriwa kuwa takriban watoto 20,000 hugunduliwa kuwa na ugonjwa huu kote duniani kila mwaka, ambapo kati ya wagonjwa 1,000 wenye umri wa miaka 20 hadi 25, watu 88 hufariki kila mwaka.
Kama mnavyofahamu, mataifa mengi duniani na hasa barani Afrika yamekuwa katika tahadhari kubwa ya kiafya kutokana na maambukizi ya virusi vya Mpox, ambapo vimekuwa na matokeo mabaya kwa baadhi ya watu, na huku mataifa ya Kiafrika yakijitahidi kupata chanjo ili kuwanusuru watu wake. Mwakilishi wa shirika la Umoja wa Mataifa linalohudumia watoto UNICEF kanda ya Mashariki na Kusini mwa Afrika amesema inawezekana kuutokomeza mlipuko wa Mpox nchini Burundi ndani ya wiki chache kama kutakuwa na rasilimali za kutosha na mbinu mahususi za kupambana na unyanyapaa unaohusishwa na ugonjwa huo. Hayo yanajiri wakati nchini DRC inapambana na athari za ugonjwa huo ambao unaendelea kusambaa. Nampisha BMJ Muriithi na taarifa zaidi.
Burundi ni ya pili kati ya mataifa yaliyoathiriwa zaidi na ugonjwa wa mpox barani Afrika, ikiwa na takriban visa 600 vilivyoripotiwa kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO. Lakini mshauri wa afya wa kanda ya mashariki na kusini mwa Afrika wa shirika la Umoja wa Mataifa la UNICEF, Paul Ngwakum, anasema ugonjwa huo unaweza kudhibitiwa na hata kutokomezwa iwapo hatua madhubuti zitachukuliwa, ikiwa ni pamoja na kuwepo na rasilimali za kutosha.
I think we can stop it.
Anasema nadhani tunaweza kusitisha maambukizi hayo haraka sana. Shirika la Afya Duniani lilitangaza mlipuko wa hivi karibuni wa ugonjwa huo kuwa dharura mnamo mwezi Agosti baada ya kutambuliwa kwa aina mpya ya virusi hivyo. Lakini milipuko imeripotiwa katika eneo dogo na hakuna vifo vilivyoripotiwa.
We have an opportunity to end this
Tuna fursa ya kumaliza milipuko hii kwa muda mfupi sana, kwa sababu eneo la kijiografia ni dogo.
It's kind of limited.
Ili kufanya hivyo, Ngwakum anasema kwamba nchi inahitaji kupambana na unyanyapaa kwa kuhamasisha uelewa.
Not all of it, but there is a sexual connotation in transmission.
Siyo njia pekee, lakini kufanya mapenzi ni moja ya njia za kueneza maambukizi, na ngono barani Afrika sio kitu kinachozungumzwa kila siku, na wakidhani una ugonjwa unaoambukizwa kwa njia ya ngono itakunyanyapaa pia linapokuja swala la kutangamana katika jamii yako.
And sex in Africa is not something that is spoken of on a daily basis. And if they think you are having a sexually transmitted disease, it stigmatizes you as well in terms of integration in your society.
Anasema Burundi pia inahitaji rasilimali zinazofaa. UNICEF inaomba takriban dola milioni 60 za Marekani kwa nchi sita za Afrika ikiwemo Burundi. Ngwakum anasema karibu theluthi mbili za walioambukizwa nchini Burundi ni watoto walio na umri wa chini ya miaka 19. UNICEF inafanya juhudi za kufufua mipango ya kujifunza kwa umbali kama ilivyotumika katika enzi ya COVID-19 ili watoto waweze kuendelea kujifunza kutoka hospitalini au nyumbani wakati wa kujitenga, kwa mujibu wa maafisa wa afya. Kituo cha kudhibiti na kuzuia magonjwa cha Afrika kinasema kwamba mlipuko huo bado haujadhibitiwa. Kufikia sasa ugonjwa huo umeripotiwa katika nchi 15 za bara la Afrika. Mwezi huu maafisa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo amesema kwamba dozi 50,000 za chanjo dhidi ya ugonjwa wa mpox kutoka Marekani zimewasili nchini humo, na hii ni baada ya shehena nyingine kutoka Umoja wa Ulaya kuwasili katika taifa hilo. Dozi 100,000 aina ya Jynneos zilizotengenezwa na kampuni ya Denmark ya Bavarian Nordic zilitolewa kama msaada wa Umoja wa Ulaya kupitia idara yake ya majanga ya afya HERA. Wataalamu wanasema jumla ya dozi 250,000 zilizotolewa kwa DRC ni kiwango kidogo mno kati ya dozi milioni 3 ambazo maafisa wanasema zinahitajika ili kutokomeza mlipuko wa mpox katika nchi hiyo.
Hayo ndiyo tuliyokuandalia kwa leo. Shukran sana kwa kutazama Maisha na Afya.
Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki na kukufikia hapo ulipo, mimi ni Hubbah Abdi kutoka studio 56 katika jiji kuu la Marekani, Washington DC.